Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, leo hii tuko hapa KBH by Royal Village Hotel na nipo na meneja wa KBH by Royal Village Hotel ambaye pia ni mdhamini wa SNADAREAL TV. Tuko mahali hapa, atajitambulisha majina yake, lakini atatueleza namna walivyojipanga katika kuwapokea wageni mbalimbali kutoka kona mbalimbali za mkoa wa Singida, lakini nje ya mkoa wa Singida katika kipindi hiki cha Mwenge wa Uhuru ambao unaingia tarehe 19 mpaka tarehe 24 hapa mkoani Singida. Karibu, mimi ni John Hassan, SNADAREAL TV. Karibu sana.
Asante.
Labda wafuatiliaji wa SNADAREAL TV wangetamani kujua kwamba majina yako ni nani?
Kwa jina naitwa Frank Msiba, ni meneja wa KBH by Royal Village Hotel Singida.
Okay, labda kwanza tunawapongeza kwa namna ambavyo mmekuwa mkiwahudumia wakazi wa mkoa wa Singida, lakini pia na hata watu wanaotoka nje ya mkoa wa Singida wamekuwa wakisifia huduma nzuri zinazotolewa katika hoteli hii ya KBH by Royal Village Hotel. Labda hizi sifa wewe unazipokeaje kama manager?
Kwanza ni washukuru na nimezipokea vizuri, na napenda kuwashukuru watu wa Singida kwa kuja hapa KBH by Royal Village Hotel kupata huduma mbalimbali, na vile vile napenda kuwashukuru wageni wetu wa nje mikoa wanaotoka huko wanapenda kuja Singida na wanapenda kuja hapa KBH.
Okay. Naam. Okay. Naam. Okay. Okay.
Kwa hivyo napenda kuwashukuru sana na tunasema kwamba karibuni.
Labda sasa umewashukuru wageni lakini wakazi wa mkoa wa Singida namna ambavyo wanakuja hapa kupata huduma. Huduma zipi ambazo wanazipata hapa?
Huduma hapa tuna huduma nyingi sana.
Okay.
Alafu huduma ziko mbalimbali. Tuna huduma ya accommodation ambayo ni vyumba, na tuna huduma ya conference ambayo ni kwenye ukumbi, na vile vile tuna huduma ya chakula, na tuna huduma ya vinywaji, na vile vile tuna swimming pool, na tuna bembea za watoto. Kwa hiyo tunatoa huduma nyingi sana, na tunasema kwamba karibuni, wasikose kuja hapa KBH.
Lakini umezungumza kuhusu huduma hizo. Hebu tupe ladha ya kwa nini watu wafike hapa Royal Village Hotel, KBH by Royal Village Hotel, ikizingatiwa kwamba hamna muda mrefu tangu iko launched hapa, ni kama miezi 7-8. Labda tupe ladha, ni kuna utofauti gani wa hapa?
Ladha ya hapa na utofauti kwamba watu wanakuja kufata huduma.
Okay.
Tunapotoa huduma nzuri lazima watu waje. Hicho ndio kikubwa zaidi kwa hapa, kwamba watu wanakuja KBH by Royal ni kufata huduma.
Okay.
Sisi tunatoa huduma nzuri, ndio maana unaona watu wanakuja hapa kwetu.
Okay. Okay, labda mapokezi sasa ya KBH by Royal Village Hotel kutoka uongozi wa mkoa wa Singida pamoja na viunga vyake upoje?
Mapokezi yake ni mazuri sana, na katika mkoa wa Singida huu tumepokelewa vizuri na wageni wanakuja vizuri na wanakuja wengi wengi.
Okay.
Na kwa kipindi hiki kuanzia kipindi cha Mei Mosi tumeweza kupata fursa kubwa sana kwa mkoa wa Singida, na asante.
Yes. Okay, wow. Hongera sana. Hebu toa tabasamu kwanza. Hongera sana.
Asante sana.
Yes.
Na hapa KBH tulinufaika sana sana kabisa.
Oh, wow.
Tukasema sasa kumbe kuna fursa nyingi Singida.
Okay.
Ndio maana kuna vitu tunaboresha ambavyo ukiangalia kwa mkoa wa Singida hamna swimming pool nzuri kama hii hapa kwetu.
Okay.
Tembea kote, watu wanaenjoy, wanaleta watoto wao kuogelea, watu wazima na kadhalika.
Okay. Okay.
Ndio.
Na wewe ukiwa kama manager wa hapa unafarijika kabisa. Okay. Lakini kipindi hiki tunapoelekea sasa katika Mwenge wa Uhuru, Mwenge wa Uhuru ama sherehe za Mwenge wa Uhuru ambazo zinafanyika hapa mkoa wa Singida. Mwenge wa Uhuru utapokelewa tarehe 19 Sagara, wilaya Singida. Lakini mpaka tarehe 24. Bila shaka nyinyi kama nyinyi sasa mmejipanga vipi katika kuwapokea wageni mbalimbali?
Kwa hii kipindi cha Mwenge wa Uhuru tumejipanga kupokea wageni kutoka mikoa mbalimbali, na imani kwamba ni watu wengi watakuwepo hapa.
Okay. Okay.
So tumeweza kujipanga kutoa huduma nzuri na huduma bora.
Okay.
Kwa hiyo tuwakaribishe wageni wanaokuja kutoka mikoa yote kuja kusherehekea Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Singida. Sisi kama KBH by Royal Village Hotel tumejipanga kutoa huduma nzuri na yenye furaha.
Okay.
Yaani hata kama mtu umechoka nini, ukija hapa kwa kweli utapata huduma iliyokuwa bora zaidi kuliko hoteli nyingine kwa hapa mkoa wa Singida.
Okay. Lakini umesema kwamba mliwahudumia vizuri wageni katika kipindi cha Mei Mosi 2025 kitaifa, Sherehe hizo zilizofanyika mkoani Singida. Labda ladha ya Mei Mosi na ladha ya kipindi hiki cha Mwenge inaweza ikatofautiana au kuna vitu vitaongezeka?
Kuna vitu vitaongezeka. Kipindi cha Mei Mosi tumeona kwamba kuna fursa kubwa, na hiki kipindi cha Mwenge kutakuwa kuna fursa kubwa zaidi. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna makosa kipindi cha Mei Mosi, maana yake kipindi cha Mwenge lazima tumekirekebisha, kwa sababu tuliona watu mkoa huu walijaa, watu walikosa sehemu pa kulala.
Okay.
Lakini na hivyo kwamba nashukuru kwamba watu waliona hiyo ni fursa. Unapopata changamoto yote unaichukua, unaitengeneza, inakuwa ni fursa.
Okay.
Sisi kwetu tulijaza.
Okay.
Kwa hiyo ninachokiomba katika kipindi kile cha Mwenge, tunawakaribisha wageni wote. Tutatoa huduma nzuri na yenye furaha, yani kuanzia accommodation, breakfasting, lunching, dinner na music, burudani kwa ujumla.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Okay. Shukrani sana na asante. Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV. Nikikwambia kitu nafikiri utanielewa. KBH by Royal Village Hotel tangu wameingia mkoa wa Singida ni muda mfupi sana, lakini wamepokelewa kwa kiasi kikubwa na wananchi wa mkoa wa Singida wamekuwa wakienjoy burudani, vyakula, lakini pia huduma ya malazi ambayo ni bora. KBH by Royal Village Hotel wamekuwa ni mfano wa kuigwa hapa mkoa wa Singida. Mimi kama brand ambassador wa KBH by Royal Village Hotel, lakini Royal Village Hotel zote za Tanzania, kizungumzia Morogoro, Dodoma, Dar es Salaam pamoja na wapi?
That is Royal Village Hotel ni kwanza, nini maana ya Royal Village Hotel?
Waambie.
Royal Village Hotel ni kisima cha burudani ambapo inatoa huduma mbalimbali ikiwepo maradhi, bembea za watoto, sehemu ya burudani.
Yeah.
Ndio maana tunasema kwamba ni kisiwa cha burudani.
Yeah.
Na ukienda Dodoma tunakutana na Royal Village Hotel, tuna Ngaraba, tuna Club 7. Ukienda Dar es Salaam unakutana na Royal Village Hotel iko pale Magomeni karibu na usalama.
Yeah.
Na ukienda Esperanza iko Dodoma tu, ile Esperanza iko chini ya by Royal Village Hotel. Ukienda Mipango Residence Hotel by Royal Village Hotel.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda Morogoro hivyo.
Morogoro. Yes.
Kwa hiyo sasa tunatoa huduma mbalimbali. Tunaposema kisima cha burudani, maana yake kuna swimming pool kwa ajili ya watoto, kubembea, watu wazima, kucheza pool table vijana. Kwa hiyo ndio maana tukaelekea kwamba Royal Village Hotel by Royal ni kisima cha burudani.
Labda sawa, kuna kitu nimekumbuka. Hebu watu wanaotaka sasa wafike KBH by Royal Village Hotel hapa Singida, nyinyi mnapatikana wapi?
Sisi tunapatikana Singida.
Mnapatikanaje?
Unapokuja barabara ya Mataa, barabara ya saba, barabara kwenda Mwanza.
Yeah.
Ukishafika kwenye Mataa unaenda mbele kidogo, mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kulia kuna bango utalikuta limewekwa pale, limeandikwa KBH by Royal Village Hotel. Unapita kulia, unakuja huku Singidani. Kwa hiyo tupo karibu na ziwa Singidani. Hicho ndio kivutio chetu kikubwa, ziwa Singidani.
Okay.
Kwa hoteli nyingine hamna hoteli iliyojengwa Singidani, ni Royal Village Hotel. Kwa hiyo sasa watu wa Singida mpate nini?
Hapo sasa.
Tumeleta burudani huku, tumeleta huduma iliyokuwa bora tofauti na kipindi cha nyuma huko, lakini kwa sasa hivi maana yake mambo ni bamba.
Okay.
Tunapenda kuwakaribisheni sana wateja wetu wote ambao katika mikoa mbalimbali, mashirika wote waje.
Wow.
Sisi tunawapokeeni na tumejipanga kuwapokea vizuri sana, hususan kipindi cha Mwenge.
Okay, lakini oh, wow. Mawasiliano kwa mfano sasa umewaambia labda sasa wanataka kufanya booking, mawasiliano yake sasa.
Kwa mawasiliano tunapatikana kupitia namba 0742 421 382 na namba nyingine tunapatikana na yenyewe ni 0775 120 001. Hiyo ni KBH by Royal Village Hotel Singida.
Lakini labda kwa upande wa namba ya manager,
Kwenye namba ya meneja unaipata 0755 94 84 16 na nyingine ni 0653 53 21 09. Unanipata meneja Frank Msiba.
lakini pia hebu wakaribishe sasa kwa lugha ya nyumbani, kwa kilugha wakaribishe sasa watu kutoka huko nyumbani kwenu sasa kwa kilugha.
Mimi ni Mjita, kwa hiyo nitapenda kuwakaribisha Kwa kutumia lugha yangu ya kinyumbani, Karibu chilio ika.
Sawa, karibu.
Karibu chilio
Endelea sasa kuambia ambia.
ika. Kwa hiyo karibuni sana. Na kwa hapa Singida bado sijajua, ni watani wangu bado hawajanifundisha Kinyilamba na Kinyaturu. Kwa hiyo watani zangu hao ni wajukuu, niseme tu karibuni wajukuu zangu. Mimi babu yenu niko Singida.